Sema ukweli. Unajua mimi sio mnafiki. Siwatakii mema hata dakika moja Yanga. Yaani wana ndio ukweli. Kama kuna Yanga anasikia na asikie. Na wala sina siri. Kwenye mechi ya kimataifa niliwaombea almanusula mpata sare na nimeomba kundi hili la kimataifa wamalize na pointi 2. Kesho Mashujaa na ndo familia ya Simba Sports Club.
Wewe usiniambie aliwasumbua kule kwao kidogo.
Yes. Ndo tumewaambia Mashujaa fanyeni kazi. Kama tuliwanyonga dakika za mwisho kule Kigoma, tumieni zaidi ya nguvu ile ili muweze kumteketeza huyu nyuma mwiko. Mwiko uzidi kuganda pale ulipokuwepo usto.
Hapo hata ama uwanja nasikia akifungwa tena na hapa.
Asi wamekuja magetoni. Geto letu kitanda futi 3.
We.
Ukigeuka huku ukuta, ukigeuka huku mwili wa Simba.
Kutoka kuchini.
So chini unakuta mwili wa Simba. Si geto letu. Si unajua au hujui futi 3. Maisha ya zamani ukiwa na kitanda futi 3.
Sikia kidogo kama cha boarding.
Ukiwa na kitanda futi 3. Ina maana mtu ukigeuka huku ukuta, ukigeuka huku unaenda kumkuta mwenyewe mwenye kitanda chake. Ndio sisi Simba Sports Club.
Geuka huku Simba, geuka huku ukuta.
Unaenda kugonga ukuta unarudi tena kwa Simba.
Anakwambia Simba Yanga wanakuja kuibukia kwa Mashujaa kesho.
Inshallah kesho Mwenyezi Mungu asaidie waje kuibuka kweli. Kama waliwafunga mashabiki wao viunoni kamba wafungue getini ili mtu afunguke na akufunguka Benjamin Mkapa, na kesho hawafunguki tena.
Prince Dube ameombewa, mashetani amekwisha.
Ya nini?
Mashetani alikuwa amemfunga.
Si kesho taona hapo shughuli dada. Kwani kwa na wasiwasi? Si kesho. Sasa hivi 12, kesho hapa saa 10 mpaka sasa hivi shughuli imeisha, Mashujaa anaondoka na pointi.
Mapema. We. Kama sio moja basi pointi 3.
Tunawaombea dua Mashujaa kesho washinde. Sisi Simba, familia yetu kesho Mashujaa kwa muda.
Wanachokidai wao wanasema ya kwamba alama zao tatu nyinyi ndo mnazo,
Nani hao?
watani wenu. Yaani wanasema zile tatu kwa ajili ya kuwazidi nyie zipo mikononi mwenu.
Maneno yao wanazungumza hiyo na sisi hatukatai. Simba klabu ya mpira. Kama alama zetu sisi na ndo zitakazowapa wao ubingwa, basi inshallah tuone alama zetu nafasi ya pili watakapozichukua, hapo tumuone bingwa atakuwa nani. Mpira unaochezwa wa Simba na Yanga una vitu vingi, kila mtu anaona. Tumeona ile mechi iliyopita, hamna mtu asoshuhudia kwa kitu. Mechi iliyopita tumeona udhaifu wapi ulikuwepo ndani ya pitch. Simba amecheza vizuri, ametengeneza nafasi nzuri, lakini mwisho wa siku mwamuzi aliamua mchezo akashindwa kuamua mchezo. Sasa kama watatumia tekniko zile, sisi tutakubali, tutawapa pointi 6, lakini sisi bingwa.
Yeah?
Sisi ndo Lunyasi. Hatuna wasiwasi.
Sasa wao wataangusha wapi tena?
Watadondosha.
Wapi kwa
Kwani ulitegemea kama nyuki ataweka manundu?
Maana
Na nyuki yule yule mwaka jana wamecheza Dodoma, mwaka huu wanaenda kucheza kwao Tabora.
na wanakwambia hivi nyuki yule yule na nyinyi kwa mdondosha alama mkienda kwao raundi ya pili.
Raundi ya pili tunaanza naye, tunamgonga kama zile tulilomgonga hapa.
3 kavu.
Sisi ndo Lunyasi.
Nyinyi ndo
Kwani unapokuwa namba 7 Afrika unakuwa umepewa kwa sababu ulikuwa kwenye disco au kwenye mpira?
kwenye mpira.
Sisi tumefanya mambo makubwa kwenye mpira, ndio maana tuko alama ya 7 katika vilabu bora Afrika.
Na
Wakati tunapewa ushabiki bora tulikuwa tumeshabikia nyumbani au uwanjani.
nyumba uwanjani.
Sisi na ndo mashabiki bora katika ukanda huu. Kila kitu sisi tuko juu. Kwa hiyo wao acha waseme, hatuogopi makelele yao. Acha waseme, hata wao wakimpa lefa tukifungwa tumeenda kukubali, lakini sisi ndo mabingwa. Na tulichukua mara 4, rekodi yetu hawaivunji, tunaivunja wenyewe hiyo rekodi.
Ally Kamwe anazungumza na kusema ya kwamba nyinyi ndo mnaongoza kwa kufanya vurugu katika taifa hili la Tanzania. Kile mlichokifanya katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ni dhahiri, mnabidi mchukuliwe hatua kwa maana mmeifedhehesha nembo ya taifa ya Tanzania.
Kabla hajawa msemaji huyo ambao ulomsema wa nyuma mwiko, Mwandike alipigwa na wachezaji wa Yanga na Yanga walivunja viti Benjamin Mkapa. Wakati yuko chuo anasoma uandishi wa habari kama nyinyi. Walimpiga Mwandike na viti wakavunja. Haya, kipindi kile Simba alimvunja viti kwa nani? Kama hawajui historia waje kwenye library zetu Simba, tunajua historia zote. Wao ndo waliofanya vurugu uwanja wa Uhuru, wakarusha mikojo uwanjani kwenye fainali yetu. Wao
Walifanya
vurugu. Sasa tunasikitika na nini?
wakarusha mpaka mikojo.
Vurugu zote zilikuwa zimefanyika na mgeni rasmi Mwinyi.
Leo hii mmefanya nyinyi,
Leo inaenda kuonekana sisi na tumefanya vurugu. Lakini vurugu zetu sisi tulikuwa na pointi 3, tumepata pointi 3, kuna shida gani?
wao wanachokisema mmeshinda vurugu za nini?
Pointi hazinunuliwi bro. Kiti kinanunuliwa, kinawekwa. Sijui mmenielewa vizuri. Neno hili lishike. Pointi hazinunuliwi, vurugu au kiti kuvunjwa. Kiti kinachukuliwa kikaenda kuwekwa tena kingine. Lakini pointi hazinunuliwi bro.
Mmefanya za nini wakati mmeshinda?
Vurugu hatujafanya sisi, Waarabu tumefanya sisi.
Zile wamefanya Waarabu.
Waarabu wala sio sisi.
Ukikutana na shabiki wa Yanga unamwambia kitu gani hasa?
Namwambia ajifunze. Ajifunze, huu hapa ndo mpira. Kwa hiyo sisi tunachoomba wao waweze kujifunza.
Performance ya Leonel Ateba Mbida.
Yuko vizuri. Yuko vizuri na ndio maana kafunga na ana goli nadhani 7 au 6. Basi yuko vizuri sana.
Kabisa kwa jamaa.